Sielewi, nashindwa hata kukaa nyumbani. Ah.
Odi. Odi.
Karibu. Rafiki yangu Emi, karibu.
Asante.
Karibu kipenzi.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Vipi wewe?
Kwema, vipi?
Safi za huko utokako?
Uko nzuri, sijui wewe.
Safi, karibu kipenzi changu.
Asante. Naona upo mwenyewe.
Nipo.
Mbona kama hupo sawa? Nini tatizo?
Rafiki yangu Emi, matatizo ni yale yale niliyokuambia jana rafiki yangu.
Uliokuwa unaniambia jana?
Ndiyo. Hata sasa nimetoka kuiona chupa kwa macho yangu ikisogea bila kushikwa na mtu.
Kwani mimi na wewe jana tulionana?
Wewe Emi wewe. Jana si ulikuja hapa nyumbani kwangu? Nikakwambia nilitokewa na mtu anayefanana na mimi. Ukaniambia hizo ni ndoto za mchana.
He, mwenzangu. Mimi jana nilishinda nyumbani na kazi ya kufua. Haya, huyo Emi wa jana alokuja kwako ni yupi?
Hivi mimi nimelogwa au? Mbona haya mauzauza hayaishi? Kweli Emi jana hujafika kwangu?
Huo ndio ukweli ninaokuambia. Jana sikupata muda kabisa wa kutembea. Ehe, haya jana ilikuwaje?
Mume wangu.
Naam, mke wangu.
Lile tatizo linalonisumbua la mauzauza.
Naam.
Nilienda kuwashirikisha wazazi wangu. Kwa hiyo jana wamenipigia simu niende nikachukue majibu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mume wangu unipe ruhusa niende nikachukue hayo majibu.
Mke wangu, kwa hiyo hili jambo limefika kwa wazazi. Hapo umenikosea sana.
Sawa mume wangu.
Ilitakiwa uniambie kwanza mimi, afu ujue tunajaji tufanyeje.
Ni kweli, lakini mume wangu si unajua napitia wakati mgumu. Ona ninachokipitia kwa sasa hivi. Yaani jambo lenyewe linanitisha, ndio maana nilifanya hivyo, nilikurupuka, lakini naomba unisamehe.
Pamoja na hayo mke wangu, sawa, lakini umenikosea sana.
Natambua hivyo mume wangu, lakini naomba unisamehe, nihurumie na mimi. Ona ninachokipitia kwa sasa hivi.
Sawa mke wangu, haina shida.
Kwa hiyo mume wangu ushanisamehe na umeniruhusu niende nikachukue majibu kwa wazazi.
Mke wangu, kuhusu habari ya kukusamehe, mimi nishakusamehe kitambo tu mbona.
Asante. Ndio maana nakupenda mume wangu. Mwah.
Asante mke wangu.
Mbona sielewi, ah, mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi.
Vipi bwana ndugu yangu Miza?
Hivi ni vituko gani?
Poa, fresh kama kawaida.
Good I say. Kama kawaida.
Kama mambo yasemaje?
Mambo good, shemeji naye.
Ajambo kabisa.
Ehe. Alafu kumekuwa na uvumi wa maneno, wanasema kwamba nyumbani kwako kuna mauzauza.
Mauzauza?
Ndio.
Shisha, we nani kakupa hizo taarifa?
Mimi nimesikia mtaani watu wanaongea.
Nyumbani kwangu hakuna kitu kama hicho.
Basi sawa, leo ndo nimepata ukweli kutoka kwako.
Binadamu bwana. Kwenye kitu anasema kuna kitu, pasipo na kitu anasema kuna kitu. Aisee.
Unajua binadamu wabaya
sana. Kumbe ni wewe. Sasa lengo lako ni nini?
Ndio mimi, kumbe una siri. Nimeipenda hiyo. Wale wako ungebwabwaja, ningekufinya.
Wewe unakuja na taarifa, utakuja uniue mtoto wa mwanamke mwenzio.
Usijali, ondoa hofu. Mimi nipo kwa ajili yako. Endelea kuwa hivyo hivyo. Sawa?
Sawa.
Wakulu wa magharibi, wa kaskazini, mashariki. Wi wa wa wi. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Vijana wangu, Nimefurahi sana.
Ndio mkuu.
Hongera, hongera kwa kazi nzuri.
Sawa sawa.
Goele goele. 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 Kazi nzuri. Kazi nzuri vijana. Kazi nzuri. Kazi nzuri. Jamani, kama unavyojua kwamba unavyokuja uwe unakuja na kiti cha kukalia. Jana nilienda kwa Nizo, nilichoambulia hakuna zaidi ya vimbo tu. Jamani washirika, hii imekaaje?
Jamani, sio nyumbani kwa Nizo tu, hata anga za pale hapapitiki kabisa. Halafu mkuu, sisi tunakutegemea wewe, halafu unatuuliza swali kama hilo. Ili iweje mkuu?
Ukija kuona kwamba nauliza swali kama hilo, ujue mzigo ushanielemea.
Alafu nyie mnachekesha kweli. Mnavonitumaga mimi mambo yenu ili mimi nije nife, aliyakuwa nyie wenyewe anashinda. Sije mkanituma tena kwa staili.
Ehe, ishieni hapo hapo. Juzi si mniliona nimekuja nimevimba. Ni kwenye nyumba hiyo hiyo ya Nizo. Sijui mganga yule kamtoa wapi.
Mkuu, kama unavyojua waganga wote wa kijiji hiki wapo chini yetu. Kwa hiyo hilo swala tunakuachia wewe.
Washirika, msije mkazani hili jukumu kwa sababu mimi ndo mkuu, mkazania nahusika na kila jambo. Hili tatizo inatakiwa tusaidiane.
Wazo mkuu.
Wazo ni kazi tu.
Mkuu, ni upi mwongozo wako?
Mwongozo wangu ni ule ule. Mimi nadhani tutumie mbinu ya kujiongeza. Bila hivyo tutafeli.
Tumtumie kijana akampeleleze. Ametumia huyo mganga ni nani ambaye aliyemfanya mpaka anakuwa makini hivyo. Tunaelewana?
Sawa mkuu.
Hatuwezi kufeli. Hapa?
Kazi tu.
Hapa?
Kazi tu.
Mkuu, je, ni nani kati yetu?
Mimi nadhani Bwana Ali, nakutuma uende ukafanye inavyowezekana, kapeleleze, ukirudi uje na jibu linalojulikana.
Haina shida, 45.
Goele goele. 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 Goele goele.
Hivi ni vituko gani? Ah, mbona sielewi, nashindwa hata kukaa nyumbani. Ah, mbona sielewi.
Bwana Nizo.
Naam.
Mimi nina shida. Wahenga alisema mficha malazi kifo humfichua. Kiufupi ni kwamba nyumbani kwangu hapako sawa kabisa. Maana nafanya kuombea usiku usifike haraka kwa tabu ninayopitia.
Ndugu yangu, mbona kama unazunguka? Funguka basi ili nijue nini unamaanisha.
Kiufupi ni kwamba naangiwa sana na wachawi. Naomba kama utakuwa unamjua mtaalamu mzuri kwa kazi yake, ili aje nyumbani na mimi aniwekee kinga, maana usiku silali kabisa.
Bwana Ali, kama ni mganga, mimi hapa sijatumia mganga mmoja. Karibia waganga wote wa kijiji hiki, kila mganga kaja kuweka zindiko lake hapa. Kwa hiyo hata mimi sielewi ni upi mganga wa kweli.
Kumbe kwako amekuja waganga zaidi ya mmoja.
Huo ndio ukweli wangu Bwana Ali.
Basi sawa, nitajaribu kufanya hivyo ili niepukane na hii adha.
Basi fanya hivyo, maana japokuwa hata mimi sielewi kinga hizo zinafanya kazi au la.
We, sio kwa fimbo zile. Basi sawa, acha mimi nirudi ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu Ali.
Mume wangu, mimi nimerudi na nilichoambiwa ni kwamba hapa nyumbani kuna kiumbe wa ajabu, na kiumbe huyo ndo anayenisababishia mimi mauzauza.
Mke wangu, wazazi wamesema hapa nyumbani kwangu kuna kiumbe wa ajabu.
Ndiyo mume wangu, na taarifa hizo hata wazazi wangu wameambiwa na mganga. Pia wameniambia nije nikwambie, wanaomba waje wamtoe kiumbe huyo.
Waje wamtoe?
Nizo mme wangu.
Naam mke wangu.
Mbona unaonekana mtu mwenye mawazo sana? Vipi, kuna tatizo lolote?
Ndiyo mke wangu, maana hapa nawaza jinsi ya kupata hela ya kutufanya tule leo. Maana hapa nilipo sina hata shilingi 100.
Mimi nipo kwa ajili ya kufanya ufurahi siku zote za maisha yako. Usiwe na wasiwasi, mkeo hata akija hatoniona. Siku nyingine ukiwa na shida yoyote inayohusiana na hela, naomba ufikiche macho yako huku ukinitaja jina langu na useme unahitaji shilingi ngapi, na baada ya kufumbua macho yako utakuta hela chini ya miguu yako. Sawa Nizo?
Sawa.
Hebu fikisha tuone.
Ha! Kweli Mungu hamtupi mja wake.
Unawaza nini? Mbona sikuelewi?
Nawaza kuhusu huyo mganga ulioniambia, maana unajua waganga wote sio wa kweli. Unaweza ukaenda huna tatizo na bado akaokota tatizo kwenye mwili wako. Kwa hili nipe muda wa kufikiria kwanza.
Mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, mbona sielewi, ah, mbona sielewi, hivi ni vituko gani? Ah, mbona sielewi, nashindwa hata kukaa nyumbani. Ah, mbona sielewi, hivi ni vituko gani? Ah, mbona sielewi, nashindwa hata kukaa nyumbani. Ah.